Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufafanulie juu ya ndoto hizi tano ambazo zinaonyesha kwamba umakini, mwelekeo, safari yako inaanza kuwa na sintofahamu. Unahitaji neema ya Mungu kuanza kukuingilia, kukusaidia, kukuokoa na kukufanikisha. Safari ya watu wengi huwa tunahitaji tupige hatua, tufike mbali, tuwe nyota na tuwe watu wakuu. Sauti ya Mungu huwa inasikika kupitia ndoto, lakini watu wengi huwa hatujali, tunapuuza, muda mwingine huwa hatujui maana zake. Leo nimekuletea ndoto hizi, chunguza. Je, zishawahi kutokea? Je, ni rafiki yako au mtu wako wa karibu? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako? Kwa sababu ndoto hizi unapoziota, ndugu yangu, jua kuna kitu kitaendelea kwenye ulimwengu wa mwili kitakachoathiri safari ya maisha yako. Kwa hiyo basi, hakikisha ndoto hizi unapoota au mwenzako, chukua hatua stahiki, tamka maneno ya kukomboa na kujikonekti na nguvu mpya ya mafanikio. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa kwamba gari linaacha njia. Ushawahi kuona unaendesha gari linaacha njia, linaenda pembeni? Safari yako ya maisha ukiona imeacha njia, ina maana umepotea. Safari yako ya maisha unapoona hauwezi ukaendelea kuwa na focus kwenye jambo, ina maana unaenda kupata hasara. Ulianzisha biashara ukakosa focus na hamu ya kuendelea kuifanya ile na kujituma, ina maana ukichepuka ukaenda kwenye kufanya kitu kingine, utashangaa unapoteza pesa na mwelekeo. Kwa hiyo kupotea njia au muda mwingine gari kuchepuka kuiacha njia, ina maana ni kuiacha hatima yako na kuingilia kwenye vitu visivyofaa. Kwa hiyo chunguza ni kitu gani umekiacha ambacho kilikuwa ni sahihi ukaingia kwenye vitu ambavyo si sahihi. Ni njia gani ya Mungu umeiacha ukaingia kwenye njia ya giza. Kwa hiyo chunguza safari yako ya maisha ili uweze kugundua tatizo na kuliondoa haraka. Ndoto ya pili, unapoteza au unapotea barabara. Ulishawahi kuona umepotea barabara ya kupita? Uko sehemu barabara haionekani. Barabara huwa ni njia ya kukupeleka kule unakoelekea. Ina maana kama ni hatima yako ya maisha, ina maana kuna vitu vinahitajika vitakavyokuongoza. Labda ni neno la Mungu, labda ni watu sahihi, labda ni biashara, labda ni kazi, ni huduma au kitu sahihi unachohitaji kubeba kilichobeba hatima yako. Sasa ukiona unapoteza barabara, ina maana unapoteza mwelekeo, unapoteza njia, unapoteza nuru, unapoteza hatima. Ina maana umempoteza Mungu atakayekuelekeza. Ndio maana anakuambia safari ya kwenda mbinguni ni barabara nyembamba kabisa. Kwa hiyo kumbe barabara huwa ni safari yako ya kukupeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tatu, unakosa kuchekee wapi upo njia panda. Unakosa uelekee wapi na uko njia panda. Ushawahi kuona umefika njia panda, unachanganyikiwa upite njia gani? Upite kushoto, kulia, kaskazini, mashariki. Ushawahi kuona hicho kitu kimetokea kwenye ndoto? Ni nini kiliendelea? Je, ukipiga picha ya maisha yako yakoje? Je, yako sawa? Unaenda kwenye njia sawa? Au kuna mambo yamevurugika? Au kuna watu wamekuvuruga? Je, kuna kazi umepoteza? Au kuna biashara imevurugika? Au kuna hatima haiendi sawa? Au kuna mambo uliplani utapata, ni kazi, ni biashara, ni huduma, ni chochote, lakini mambo yameanza kudrei au yameanza kuvurugika. Jua hapo Mungu anakuwa anahitaji uwe makini, anahitaji utafute njia ambaye ni yeye Kristo, anahitaji ujue njia pekee ya uzima ni ipi, ili Mungu akuokoe kutoka kwenye mikono ya kuchanganyikiwa, kukosa mwelekeo na kutengeneza aibu na umaskini kwenye maisha yako. Lakini nne, unashangaa unagombaniwa na bodaboda. Hiyo sio ndoto nzuri. Kugombaniwa na bodaboda ina maana ni ishara ya kuchanganyikiwa kufanya maamuzi sahihi, lakini pia ni ishara ya watu wasio sahihi ambao kila mmoja analenga kupata faida kutoka kwako. Kwa hiyo ni ishara ambayo kwamba kuna watu wanapambana wapate faida kutoka kwako. Kwa hiyo Mungu anahitaji ufanye maamuzi sahihi ili uweze kuepuka kuwa unafanya vitu visivyo kuinua na kukuta unapoteza muda kwenye vitu visivyo na maana. Lakini tano, unashangaa uko sokoni na unashindwa ununue nini. Ushawahi kuona upo sokoni na unashindwa kununua nini? Je, ninunue nyanya hivi hivi, ninunue samaki hivi, ninunue nguo? Unashindwa. Kwa hiyo ni ishara ya kukosa Maamuzi, cha kwanza. Ni ishara ya kuchanganyikiwa, cha pili. Ni ishara ya kukosa mwelekeo, hususan ni neno la Mungu hauna, kwa sababu maandiko yanasema kwamba neno la Mungu ndo taa, ndo njia, ndo uzima. Kwa hiyo unachohitaji ni kurudia kwenye focus na foundation ili mwelekeo wa maisha yako uweze kuwepo. Naitwa Apostle Johannes John. Ndoto hizi unapoziota, ndugu yangu, usichukulie poa. Mungu anahitaji utengeneze njia ili Mungu akuokoe na kukutoa kwenye hali ya kuchanganyikiwa na kukupa uzima wa milele. Naitwa Apostle. I love you so much. Thank you for watching.